Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapomwendea Yesu, mwendee ukiwa umemaanisha na kujionyesha kweli ni muhitaji wa msaada. Unapomwendea Yesu, mwendee ukiwa umemaanisha na kujionyesha kweli wewe ni muhitaji wa msaada. Haleluya. Unajua kuna watu wanaingia kanisani kama wamekosea vile, hajamaanisha. Haleluya. Anasema tunaenda kwenye ibada kama desturi ya Wakristo kuenda kwenye ibada. Halo? Halo? Maanisha. Bwana asifiwe. Ukisoma mstari wa 38, leo nina somo la mafafanuzi. Haleluya. Haleluya. Anasema akasimama nyuma yake karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kujipangusa kwa na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaibusu busu miguu yake na kujipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo, umeona? Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwendea akiwa kahaba. Watu wanamjua kwamba huyu ni kahaba. Bwana asifiwe sana. Watu wanamjua kwamba huyu ni mtenda dhambi. Amina. Haleluya. Akamwendea, na alipomwendea Biblia inasema akawa analia machozi. Machozi yanamaanisha huyu mtu alikuwa kuna kitu kimemchosha. Amen. Amen. Unajua mtumwa, nimekuwa nikisema mara nyingi, mtumwa huwaga anafanya kitu ambacho hapendi kufanya. Kwa hiyo kuna ile hali ya kuwa mtumwa wa dhambi. Kuna watu wamekuwa watumwa wa dhambi. Kuna mtu unamkuta analewa pombe, si kwamba anapenda kulewa pombe. Kuna mtu unamkuta anavuta bange, si kwamba anapenda kuvuta bange, lakini ni kwa sababu ni mtumwa wa ile dhambi, inamsukuma kufanya dhambi. Biblia inazungumza kwa habari ya mwanamke Msamaria. Yesu anafika hatua akapita katikati ya Samaria akiwa anaelekea mahali, Biblia inasema akakatiza katikati ya Samaria, akafika kunako kisima cha Yakobo. Ilikuwa saa 6 mchana, akakutana na mwanamke Msamaria. Alipokutana na mwanamke Msamaria, Yesu alijaribu kuhojiana na yule mama, akafika hatua akamweleza yule mama, akamwambia sisi tunamwabudu Mungu katika mlima ule, maana ndivyo Yakobo baba yetu alituhimiza. Yesu akafika hatua akamwambia, wamwabuduo Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli, wala hawataenda Yerusalemu. Hayo yalikuwa ni mahojiano yao kati ya Yesu na yule mwanamke. Lakini ikafika hatua Yesu akamwambia yule mwanamke, leo kaniitie mume wako. Lilikuwa swali gumu kwa yule mama. Halo, kaniitie mumeo. Yule mama akasema sina mume. Wakati nyumbani amemwacha mtu kalala chumbani. Halo? Halo? Yesu akamwambia mama, umejibu vyema. Kweli hauna mume, maana hata uliye naye sio mume wako, ni mwanaume wa tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio mume wako. Kwa hiyo mama inaonyesha Yesu aliuangalia moyo wa yule mama, hajawahi kukutana naye, lakini yule mama alishangaa yale mambo ambayo Yesu anamwambia kwamba wewe yule mwanaume sio wa kwako. Yule mama akashangaa, huyu Myahudi ni mtu wa design gani? Hanijui, simjui, mbona anayajua maisha yangu? Sikiliza nikueleze, tunapozungumza habari za Yesu tunazungumza habari za Mungu aliye juu, Mungu aliyeshuka katika mwili, aonaye mambo ya sirini, anayejua maisha ya mtu, anayeijua nafsi ya mtu, anayeujua moyo wa mtu. Unaweza ukawa kificho kwa mchungaji wako, unaweza ukawa kificho kwa wazazi wako, lakini kwa Mungu hauwezi kuwa kificho. Haleluya, haleluya. Yeye ni Mungu anayeyajua maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu akafika hatua akamsaidia yule mama, na yule mama akafika hatua akaamini maneno ya Yesu. Lakini haya ninakutazamisha tu, Zakayo akafika hatua alipokutana na Yesu, Biblia inasema walipoingia nyumbani kwa Zakayo, Yesu akasema leo imenipasa kukaa ndani ya mtenda dhambi huyu. Ndivyo alivyosema, leo imenipasa kukaa ndani ya nyumba ya mtu. Msafara siku ile unajua uliishia pale.
Hakuwa na appointment na Zakayo wala hawakuwa na miadi. Halo? Kwa sababu Yesu alipoona shauku ya Zakayo anataka kukutana na Yesu, na Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Yesu akasema basi kwa sababu mtu huyu ana shauku, nitaingia ndani yake na leo nitakaa ndani mwake. Aliona jinsi ambavyo Zakayo ana uhitaji, jinsi ambavyo Zakayo amemaanisha, jinsi ambavyo Zakayo anahitaji msaada, jinsi ambavyo Zakayo amechoka na matendo ambayo alikuwa anayatenda. Biblia inasema Yesu alipoingia nyumbani mwa Zakayo, Zakayo kitu ambacho alikisema akasema, kama nimemdhulumu mtu kitu nitamrudishia mara nne. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Leo tungesema alikuwa TRA. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanyabiashara mko hapa? Bwana asifiwe sana. Wale wanaopita kukusanya kodi kama kwa nyanya pale sokoni. Kwa hiyo inawezekana alikuwa amepangiwa akusanye kodi kiasi kadhaa, lakini yeye ameongeza dai. Anasema kama nilimdhulumu mtu kitu nitamrudishia mara ngapi? Mara nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonyesha hali ya kujutia yale maisha ambayo alikuwa anayaishi. Amen. Yesu ndani ya nyumba ya mtenda dhambi. Halo. Halo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna kitu hapa nataka tukiangalie. Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Yeye huwahurumia wakosaji na kuwapatia neema na msamaha. Mungu sio mwanadamu. Amen. Amen. Unajua yule mama alipoingia kwenye nyumba ya yule Farisayo, watu walianza kumnyanyapaa. Halo. Mpaka mwenye nyumba alimnyanyapaa. Amina. Amen. Kwa sababu yeye alikuwa anajihesabia haki ya kwamba yeye ndo anastahili Yesu akae nyumbani mwake. Farisayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu jamaa, huyu mama alikuwa ni mhitaji wa msaada. Amechoshwa na matendo ya dhambi. Yesu anauona moyo wa yule mama, lakini mwanadamu anamtazama mwenzake kwa mwilini. Halo, anaanza kumhukumu. Halafu jamaa anaanza kupata mashaka na Yesu. Anasema maneno haya. Anasema mstari wa 39, basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, moyoni, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Umeona? Yaani jamaa anajiuliza maswali hivi, kama Yesu angekuwa nabii, si angemtambua huyu mwanamke anayemgusagusa kwenye miguu yake, anayempapasa papasa kwa kichwa chake cha na nywele zake, si angemtambua kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa namna gani? Angelimjua kwamba huyu mwanamke ni mwenye dhambi, huyu mwanamke ni najisi. Ndiyo maana yake. Halo, haleluya. Yaani anaanza kumhukumu yule mama kwamba hastahili kusogea mbele za Yesu, hastahili kumpapasa papasa Yesu na kumpangusa miguu yake kwa mafuta ambayo na machozi yake ambayo anamdondoshea. Hali ya kuhukumu. Haleluya. Na ndio maana Biblia ikasema msihukumu. Amen. Msije na nyinyi mkafanya nini? Mkahukumiwa. Haleluya. Nitaweka, kuna mtu ananiuliza maswali, nitalijibu swali lako. Roho Mtakatifu amesema na mimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu si mwanadamu, lakini yule Farisayo anavyotazama na Mafarisayo wenzake sivyo Yesu anavyomtazama yule mama. Farisayo anamtazama ni mtu mwenye dhambi, lakini Yesu anapomtazama anamtazama ni chombo chake ambacho kafika hatua kitatenda matendo makuu kwenye ufalme wake. Ni chombo ambacho kitatumika kwa sio kawaida. Sikiliza nikwambie, Mwanamke kahaba, yule jamaa anamuona mwanamke mtenda dhambi, lakini Yesu anaona chombo cha Mungu, anaona mwanamke ambaye atatembea naye katika huduma, anaona mwanamke ambaye atasimama wakati anasulubiwa pale msalabani, atasimama kwa mbali akiwa anamtazama Bwana wake. Lakini wengine wanapotazama vibaya, Yesu anakutazama vizuri. Sikiliza nikutie moyo ndugu yangu, haijalishi umeishi maisha gani, haijalishi wanakuonaje, nataka nikwambie wanavyokutazama sivyo Yesu anavyokuona, wanavyokuchukulia sivyo Yesu anavyokuchukulia. Yesu anakuchukulia wewe ni wa thamani. Yesu anakuchukulia kwamba wewe ni mtu bora. Yesu anakuchukulia ya kwamba wewe unafaa. Nataka nikutazamishe.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi Yesu, nataka nisome mbele kidogo. Mstari wa 40. Yesu akajibu akamwambia Simoni, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alisamehewa nyingi, akamwambia, umeamua haki. Bwana asifiwe sana. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, umemwona mwanamke huyu ambaye yeye alikuwa anamhukumu, eh? Niliingia nyumbani mwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguuni pangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Mwendee Yesu ukiwa na moyo wa kupenda na kujitoa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Umeona majibu ya Yesu?
Anamuuliza Simoni, hivi mkopeshaji alimkopesha jamaa milioni 500 na mwingine akamkopesha milioni 50, lakini wote wakawa hawana cha kulipa.
Halo. Hawana cha kufanya nini? Cha kulipa.
Kwa hiyo walipokosa cha kulipa, jamaa akaamua kuwasamehe deni zao. Je, ni yupi atakayependa zaidi? Jamaa akatoa jibu akasema ni yule aliyesamehewa nyingi. Yesu akamwambia umeamua vyema, na ndivyo ilivyo kwa mama huyo. Hata kama alikuwa mwenye dhambi kupita wote, hata kama alikuwa ni kahaba, mji mzima unamuelewa, lakini kwa sababu amekuja kwangu na moyo wa kutaka msaada, ameonyesha moyo wa kunitafuta, na kwambia amesamehewa dhambi zake. Akamwambia mama, umesamehewa dhambi zako, hata kama dhambi zako zilikuwa ni nyingi. Akamwambia zimesamehewa, maana Biblia inasema nitafanya agano na watu wangu, na agano nitakalolifanya halitakuwa kama lile agano la kwanza, maana agano nitakalolifanya nitaandika sheria yangu ndani ya mioyo yao, nitakuwa Mungu kwao, kike na kiume, nitakaa ndani yao, sheria yangu nitaiandika ndani yao, nitawasamehe dhambi zao, sitazikumbuka kabisa. Sikiliza nikwambie, Yesu anaposamehe
Wanabakia kumbukumbu kwamba huyu bwana alikuwa kahaba, huyu kijana alikuwa mzinzi, huyu kijana alikuwa mlevi,
huyu kijana alikuwa mvuta bangi. Wanadamu tuna kawaida ya kubaki na kumbukumbu, lakini Mungu ana kawaida ya kubadilisha historia ya mtu, anamfanya kuwa kitu. Kweli alikuwa mlevi, leo ni mwana maombi. Kweli alikuwa mzinzi, leo ni msoma neno mzuri. Kweli alikuwa hafai, lakini leo ni mwana maombi mzuri, anafaa mbele ya kiti cha enzi. Sikiliza nikwambie, amini ya kwamba Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Yesu alidhihirishwa ili tuondolewe kwenye vifungo. Yesu alidhihirishwa ili tusamehewe dhambi. Amini ya kwamba Yesu alidhihirishwa na mpango huo ulikuwa ni kwa ajili yako.
Haleluya. Unajua kuna watu wanapenda kujihukumu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Acha nikupe mfano kitu kimoja sahihi kabisa. Na huyo mtu nimemsaidia mwenyewe.
Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na kijana mzuri sana kanisani sana, akafika hatua, sizungumzi uende ukakosea hapa, nazungumza tunamwendea Yesu tukiwa wenye nini? Wenye dhambi. Na tunapofika kwa Yesu kuna kitu nitakiongea huko mbele. Sababu ya mwanadamu. Haleluya. Mungu akaandaa mpango wa kumleta Yesu duniani. Mungu akaandaa mamlaka yake aiachilie ije duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 14 anasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu akaamua kuacha enzi na mamlaka yake, akashuka mwenyewe kwenye tumbo la Mariamu. Sehemu ya nafsi ya Mungu ikaingia kwa Mariamu, kikazaliwa kizazi ambacho kilizaliwa kikiwa kimebeba muujiza. Mimba yake ulikuwa ni muujiza, hata kuzaliwa kwake ni muujiza, maisha yake yakawa muujiza, kila kitu kwake ni muujiza. Akafika hatua akapewa muujiza wa kusamehe dhambi. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alielewa ya kwamba yule jamaa sio mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Imani katika ondoleo la dhambi. Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi? Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wako tayari kuondolewa dhambi zao na Bwana Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzi kwamba labda hapa kanisani watu ndio, ninazungumza kwa habari kuna watu hawaamini amini ya kwamba kweli tunaweza kusamehewa dhambi alafu tukaishi maisha ambayo yatakuwa hayana hatia mbele za Mungu. Sikiliza nikwambie, Mungu akituondolea dhambi anasema anaitupilia mbali, anaisahau kabisa. Hata kama ingelikuwa nyekundu kama bendera, anasema itakuwa safi kama sufi, itakuwa nyeupe kama theluji. Maana anasafisha, anatakasa, anaondoa uovu wote, anaondoa ushirikina ushirikina, anaondoa ukahaba ukahaba, anaondoa ulevi ulevi, anaondoa uzinzi uzinzi. Sikiliza nikueleze, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya, amekuwa mpya, hatabaki yule yule. Ulevi unaondoka, uzinzi unaondoka, mawazo mabaya yanaondoka, ushirikina unaondoka, maneno yasiyo maana yanaondoka. Anaondoa, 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 habakishi kitu chochote. Sikia, yule kijana akakosea, yuko kanisani akakosea, akaanguka kwenye dhambi ya zinaa, ndani yake akahukumiwa, akaja mwenyewe akasema, mimi nimekosea, nimekosea. Anataka kubadilishwe, anataka mteketeze ulivyo leo, ukaondoka kuwa sivyo, maisha yakabadilike, mtazamo ukabadilike, muonekano ukabadilike, usemi ukabadilike, mwenendo ukabadilike, kila kitu kikabadilike. Yupo Yesu mtakatifu, anasema kama nilivyo mtakatifu na nyinyi mtakuwa watakatifu. Nahitaji mtu mmoja aliye tayari, anayesema nataka msaada wa Bwana, anayesema namtaka huyu Mungu, namtaka Yesu, anayesema nataka Yesu, nataka Yesu. Oh, Rikesia, nataka mtu mmoja. Rebosia, oh Rikesia, otamorikariase. Naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu na alafu tafakari muonekano wako, moyo wako unasema nini? Ufahamu wako unasema nini? Nimesema imani katika ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake pale msalabani na akafika hatua akatoa tamko. Tamko la mwisho alisema imekwisha, akasema imekwisha. Udhaifu wote uliishia msalabani. Akasema ile hati ya mashtaka iliyokuwa inatushtaki akaikongobelea msalabani. Alichukua madhambi zetu, yeye hakuwa na hatia, lakini alifanyika kuwa hatia. Ni kwa sababu mimi nisiwe na hatia, ni kwa sababu Wewe usiwe na hatia, ni kwa sababu wa mama wasiwe na hatia, ni kwa sababu wa baba wasiwe na hatia, ni kwa sababu mabinti wasiwe na hatia. Yeye akaichukua ile laana, ile laana ilikuwa inatuhusu sisi, akaibeba Yesu pale msalabani. Yeye ambaye hakuwa laana akafanyika kuwa laana, ili mimi na wewe laana ituondokee, ili mimi na wewe tukibeba laana za mababu, akazibeba laana za mabibi, akatuacha tukiwa huru. Tena anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa huru, tena amekuwa huru.
Anayesamehe dhambi, Yesu anayebadilisha maisha ya wanadamu, yuko hapa mchana wa leo, anataka abadilishe historia ya maisha yako. Yupo, ndio. Jutia kwenye moyo wako, kuwa na moyo wa kujutia, kuwa na moyo wa kuumia kwa sababu ya udhaifu, kuwa na moyo wa kuumia kwa sababu
Ni moyo uliojaa maumivu, akaona ni moyo unahitaji msaada, alipiga kelele uende kwa jina la Yesu. Nguvu za mapepo toka, achia, ndio achia maisha ya mama huyo. Ewe pepo unayetumikisha maisha yake, ewe laana unayefikiria maisha yake, ewe mikosi, nguvu za kishirikina, nguvu za kichawi, mikataba ya kuzimu, ayaachia maisha yake, ayaachia, achia, achia katika damu ya Yesu. Ndiyo mapepo, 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 mapepo yanapiga kelele, majini yanaachia, roho ya mizimu, mizimu ya kichawi, toka, achia, toka, achia, mizimu ya mabibi, aya, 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 timka kwa jina la Yesu, timka, timka, mizimu ya kichawi, ndio ninapiga, ninapiga, ninapiga maroho ya kichawi, toka, achia mapepo, piga kelele kwa jina la Yesu. Ndio, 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 toka pepo, toka, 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 toka. Aya, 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 aya. Nguvu za giza, nguvu za giza, naomba mama mmoja aje hapa, mama mmoja aje hapa, mama mmoja, naomba mama aje hapa, mama aje hapa. Wamama, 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 mko wapi? Wapi wawasaidie hao watu? Iko nguvu imeshuka, iko nguvu imeshuka. Oh, ya. Ndio, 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 piga
Toka kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Aya, achia maisha yake, achia, achia, achia. Moto umeshuka, moto umeshuka. Kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka, ninaisambaratisha hiyo mamlaka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Aya, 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 mamlaka ya giza, mamlaka ya giza, ninasambaratisha katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Mapepo achia, majini achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaita moto, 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 moto umeshuka. Kila madhabahu iliyo kinyume na makusudi ya Mungu ninaipiga, ninaipiga, ninaipiga. Madhabahu ya giza toka! Aya, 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 aya. Madhabahu ya giza, madhabahu ya giza, toka, toka, toka! Achia maisha ya watu hawa. Ewe roho unayewasukuma kutenda dhambi, toka, achia, aya, achia, aya, achia, majini achia, mapepo achia, nguvu za giza achia, achia kila aina ya mapepo ninakuondoa kwa jina la Yesu. Ewe majini, enyi mifungo kwenye ulimwengu wa roho, toka, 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 toka! Aya, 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 timka, timka, usiwe na haraka ya kuondoka. Moto umeshuka, uponyaji umeshuka, wako watu wanaponywa, wako watu wanafunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aya, ninaweka huru, uwe huru. Be free, be free, be free, be free. Funguka, funguka, be free, be free, be free. Funguka, moto kila eneo, moto wa madhabahu, madhabahu ya mbinguni imeshuka, Lililopandwa na Mungu lazima litang'olewa. Mapando yote ya kichawi, kila roho inayosukuma kutenda kwa jina la Yesu. Haya, toka, achia watu wa Mungu, toka, achia shetani, funga virago vyako uondoke. Chukua, chukua mizigo yako, maana imeandikwa kila mzigo ulioko mabegani mwenu lazima utatuliwa, ukaitue mizigo yote uliyobebeshwa katika ulimwengu wa roho, mizigo uliyobebeshwa kwenye uchawi, mizigo uliyobebeshwa usiku, ninatoosha, ninatoosha, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu. Moto, moto umeshuka, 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 nguvu ya uponyaji imeshuka. Wamama wanafunguliwa matumbo yao. Kuna mtu anaponywa ugonjwa wa tumbo. Aya, ya, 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 ya. Kuna mtu anafunguliwa, ndio, ndio, kuna mtu anaponywa, kuna nafsi inafunguliwa kutoka kwenye vifungo, ndio. Ndio, toka pepo, ninaita moto, moto ulao, fire, ninaita moto, nachoma kila madhabahu iliyoinuka kinyume na Mungu, kila pando ambalo si la kimungu, mapando ya kichawi, mapando ya kishirikina, kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa, magonjwa ya matumbo, kansa, toka chia, vimbe kwenye matumbo, toka chia, sukari iliyopanda, toka chia, ewe presha, toka chia, miguu kuwaka moto, toka chia, toka chia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ipo nguvu imeshuka, ipo nguvu imeshuka, upo uwepo wa Mungu umeshuka, upo utukufu wa Mungu umeshuka, nguvu ya uponyaji imeshuka katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu wa ishara, wewe ni Mungu wa ishara. Baba, dhihirisha ishara zako, dhihirisha uwepo wako, maana wewe ni Mungu wa ishara, wewe ni Mungu wa maajabu. Dhihirisha maajabu yako, wewe ni Mungu wa matendo makuu. Baba, dhihirisha kutenda kwako katika jina la Yesu, dhihirisha matendo yako. Wewe ni Mungu wa uponyaji, dhihirisha uponyaji wako. Wewe ni Mungu unayetuweka huru. Baba, weka huru watu wako.
Kamata kiuno chake kwa jina la Yesu. Kata wewe aliyezuia uzao wake katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia damu ya Yesu.